Wapenzi watazamaji, karibuni kwenye habari inayojiri kwa sasa. Mimi wenyu Iano Entertainment. Ikiwa ni mida ya saa 6 ikielekea saa 7 masaa ya Afrika Mashariki. Naamini nyote mubuheri wa afya pahali na sehemu popote mlipo. Habari ya kusikitisha, uchaguzi wa vita kote nchini. Uchaguzi mdogo umeandaliwa kote nchini katika eneo kadhaa mwa nchi. Tukianza na eneo la Mbeere, ni kilio chungu nzima, wanyaji wakipigana huku na huku, wauni wakitumwa kusambaratisha uchaguzi, hali ya taharuki ikitanda, ikisemekana takriban kura zaidi ya 15,000 zimepigwa muhuri ili kijana Mudende Mudende apite upande wa UDA. Aidha, Karis wa DCP amesisitiza lazima apite, atashtuliwa na mtutu wa risasi, bali ataogopa chochote. Imeonekana vita huku na huku, wenzetu wakipigana bila kila uchao, bila huruma.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje? Wacha niwasomee, mimi niko na hiyo story. Barabara ya kutoka Maralal kwenda Opiroi.
Hivyo ndivyo taswira ilivyo eneo la Mbeere, kaunti ya Meru. Mengi yanajiri, mengi yakijiri, watu zaidi wakistakiwa na uhaini kaunti la eneo la Malava. Muwaniaji wa ubunge wa Malava Seth Panyako ametangaza kuwa alivamiwa kwake pahali alikuwa akipata malazi jana usiku. Mlinzi kadungwa kisu, dereva wake kadungwa kisu, na yeye akawachwa hali mahututi ili apiganie maisha yake. Yaliyopita si ndwele, tuigange yajayo. Akiripoti akidhani yameisha na yametoweka, shida imeongezeka baada ya kushikwa na kuwekwa korokoroni. Mwaniaji wa ubunge wa Malava Seth Panyako yuko katika hali mbaya katika kituo cha polisi. Hali sawia inashuhudiwa katika eneo mbalimbali. Tunaarifiwa gari ya mwenyekiti mwenye chama wa DAP Kenya Eugene Wamalwa imeteketezwa. Mali isiyojulikana katika eneo mbalimbali pale uchaguzi mdogo unaendelea umeharibiwa. Habari inayotufikia kwa sasa, mbunge wa eneo la Kasipul uchaguzi pahali inaendelea, yani Opondo Peter Kaluma amejeruhiwa kwenye kichwa akipigwa na silaha butu na wauni waliojihami na silaha deadly deadly. Hivyo ndivyo taswira ilivyo katika eneo mbalimbali. Je, kati ya Boyd Were na mwaniaji mwingine nani atashinda? Hali tete, hali ya taharuki inazidi kutanda. Eneo la Kilifi taswira ni hilo hilo, mwingine akipigwa risasi, wengine wakipata majeraha, serikali ikituma yani vifaru eneo la Mbeere North wakisababisha maafa, uchaguzi ikiwa ni la damu, umwagikaji la damu ikishuhudiwa nchini. Tufanye nini wala tutende nini? Hali si hali, hali si hali kote nchini.
Ni kilio, ni kilio chungu nzima, ni kilio nchi nzima. Lakini kwa nini tufanyiwe hivi? Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akipokonywa walinzi hapo jana, Boni Khalwale akipokonywa walinzi bila tashwishi lolote. Hakuna marekebisho, hakuna malalamishi, ni kunyang'anywa ulinzi na kufuatwa na gari isiyojulikana. Wapenzi, hali itazidi kuwa hivyo hadi mwendo wa usiku masaa ya saa 11 jioni. Vituo vyote vya kupiga kura zikitarajiwa kufungwa hapo saa 11 jioni baada ya kila mtu kurusha kura yake. Murkomen akionekana akisema hakuna kulinda kura, piga kura, enda kwako. DCP leader yani Rigathi Gachagua akisisitiza kura zetu lazima tulinde, iwapo hatutalinda tutaona vituko, makosa, makosa, makosa zisizoepukika. Kenya tunaelekea wapi? Simba ni wawili, Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Kila mtu aking'ang'ania eneo lake lipite kura, kila mtu aking'ang'ana kwake lipite. Itapita njia gani usipomwaga damu? Serikali inang'ang'ana kumwaga damu ili wapite, upinzani iking'ang'ana kumwaga damu ili wapite. Je, hali si hali? Je, 2027 tutakuwa vipi? Uchaguzi mdogo umeshuhudia mapurukano, vita huku huku na huku baina ya mapolisi na waandamanaji pamoja na wapiga kura. Hali tete ikizuka, je, ni nani atawatangaza washindi? Wapenzi, ikiwa ni mida ya saa 6 saa 7 hivi, habari ndipo ipo tumewaletea. Subscribe, like and share. Iano Entertainment Mastudio. Bye bye.